Bahati yake hayupo, kama vile alijua nitakuja, ila kwa wakati mwingine nitamkamata tu.
Wewe Gumssan, ina maana umeshindwa kunisikiliza mimi kaka yako na umekurupuka umeondoka. Aya, huko ulikoenda umepata nini?
Hapana kaka, naomba nisamehe. Sijafanya kwa makusudio yangu, yote nimefanya kwa ajili yako.
Kwa hiyo sasa hivi unanipangia ratiba. Naona sasa hivi sasa umekuwa na umeota mapembe. Yaani kiufupi wewe ndo baba wa familia, si ndio?
Hapana kaka, naomba nisamehe. Mimi sijaenda kwa ubaya wala sijipangia. Kaka, naomba nisamehe. Na kwa okay.
Lakini ratiba kutoka hapa nyumbani iwe mwanzo na mwisho. Umenisikia?
Sawa kaka, naomba nisamehe, ila baadaye nitaenda kucheza na wenzangu.
Sitaki kurudia. Haya sio matangazo ya vifo. Sasa kama unajiona wewe umekuwa, nyanyua miguu yako nenda huko.
Sawa kaka.
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora nikibayana. Nacheka usoni,
Mbona kama imenitokea kumpenda yule kijana, ingali nimemuona mara moja tu, alafu pia siku ya pili, japokuwa anaonekana kama ni mkali, pia sio mkali, lakini mbona ana hadhi ya kuwa na mimi, alafu nafikiria kiasi hichi. Nima, acha upuuzi, focus na mambo yako kwa sasa, achana na masuala ya mahusiano.
hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora nikibayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na au labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndhariri
Afadhali nimekutana naye, maana mguu ulikuwa unakutafuta siku nzima sikuoni Malesa.
Ulikuwa na shida gani?
Malesa, ni mara ngapi nikwambia kwamba mimi nakupenda na hutaki kunielewa?
Kwani wewe ufahamu kwamba mimi na mwanamke?
Nafahamu kama na mwanamke, alafu yule mwanamke wako ni mwanamke ambaye hakupendi. Mbona unakuwa sio muelewa Malesa? Mimi mwanamke nakupenda kweli kwa dhati, nakupenda kutoka moyoni, lakini hutaki kunielewa, unamng'ang'ania yule kinani wako, kile kimwanamke chako kinachokuchuna chuna. Hakupendi.
Sikia nikwambie, mimi yule ndo chaguo langu. Mimi yule ndo nampenda na sidhani kama kuna mwanamke mwingine atakuja ataishawishi akili yangu. Mimi naona ni kama unampigia mbuzi gitaa. Labda ungejaribu kutafuta wanaume wengine kwa sababu wanaume wapo wengi sana. Jaribu kufocus basi na watu wengine. Mimi sikupendi wewe, kuna mtu tayari nampenda.
Hata kama Malesa, hivi wewe ni mwanamke gani uliokuwa naye? Yaani mwanamke hajali chochote kuhusu wewe, anakuchuna, anakuchezea tu. Yaani hana mwelekeo wowote na wewe.
Sikia nikwambie, au ananichuna au anafanya nini au hayanihusu. Mimi nachojua mwanamke wangu kuna siku atakuja kubadilika na atakuwa wa kwangu mimi. Wewe tena mara nyingine usiniongeleshe huo upuzi wako. Wafuata hao wapumbavu wenzio. Mimi tayari na mwanamke wangu. Shambani.
Malesa.
usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na au labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike. Ah, kusiwezi, ah, nimeshindwa mimi, nimeshindwa,
Shoga yangu. Vipi kwanza?
Poa.
Mzima?
Mzima, za kwako?
Salama. Yaani maneno yenyewe kuongea naona kabisa na kitu kimenikaa hapa cha moto.
Ubuyu gani tena?
Nikwambie nikuache.
Niambie.
Kwanza uko unaenda wapi?
Naelekea tu kwenye mambo yangu.
Wewe tena wewe. Haya. Nimekutana na yule nani yule? Nani? Ah. Yule.
Nani simtaje?
Malesa.
Amekuwaje?
Nimekutana naye hapo njiani. Oya. Nimemchana. Unajua nimemchana? Kwanza nimemwambia kwanza kile mwanamke chake anachoking'ang'ania ng'ang'ania kile. Yaani si nachukia anapong'ang'ania. Nimemchana, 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 nimemchana. Dakika za mwisho zikanichomolea. Yaani kaniboa hapa, hasira imenikaa hapa nikasema yaani huko nimetoka nikuja kusalimia. Lakini nilipokutana naye kaniharibia sasa mood. Nimemwambia yule mwanamke anataka kutoa mchune, hampendi wala nini. Lakini mimi nampenda hivyo hivyo, sijui nani, yani kaniboa, unajua kaniboa. Namwambia mwenzako mimi nakupenda, mimi nakupenda kweli.
Hey, shogangu wewe. Hey, mbona unajishusha hivyo?
Yaani najishusha kuongea hisia zangu.
Kwani shogangu, uone jinsi ulivyo mzuri, bado unamng'ang'ania sijui Malesa. Achana naye, wanaume wapo wa kutosha. Mbona wewe mrembo?
Nisikize nikwambie Mori. Yaani siwezi mimi kuendelea kuvumilia nimuone mtu ninayempenda anamgandaganda mwanamke ambaye hampendi na mchuna tu hela zake. Kweli kabisa nivumilie?
Shogangu, endelea tu kwa king'ang'anizi. Huyo Malesa unamng'ang'ania, naye anamng'ang'ania mwanamke mwingine. Kuna siku mtamkosa wote.
Bwana, sasa kuna ile mood hapa sasa hivi. Na kama tunataka tuondoke zetu. Mimi sasa kuna mood. Nimekuja na mood yangu ya furaha hapa. Ushaanza kunipanda kichwani. Twende bwana.
Ah, sawa.
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora niweke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah.
Hivi Pendo mdogo wangu, utaacha lini tabia kufuatia waume za watu? Na halafu hii tabia si kwamba nimesikia leo. Na kipindi kirefu sana nasikia mtaani.
Kama mambo yangu mimi ya wanaume yanakuhusu nini?
Sio kwamba mambo yako ya wanaume yanakuhusu nini. Wewe ni mdogo wangu, ni lazima nikujenge na nikuwekee misingi iliyo salama. Leo na kesho kutwa uwe na familia yako iliyo bora.
Misingi gani ninayozungumzia? Kwa sababu wewe mwenyewe hapo ulipo haueleweki. Haueleweki mbele wala nyuma. Ulikuwa na ndoa, ndoa yako iko wapi? Hauna. Afu wewe unielekeze mimi. Kaka.
Kwa mdogo wangu Pendo, unataka kutumia makosa yangu mimi niliyoyafanya kwa mke wangu, na wewe uyafanye hayo hayo. Usiyafurahie. Mimi nakupa ushauri wewe kama mdogo wangu, nakufunza hii dunia ikoje, usije ukaingia kama mimi yaliyonitokea mimi hapa mimi. Umeona? Fanya mambo ambayo mimi nakuelekeza mdogo wangu, acha utakuja uharibike, utapotea ujue.
Wewe si mkubwa kwangu. Yaani na mimi nafuata kwenye nyayo zako. Unaponyanyua wewe mguu na mimi naweka mguu wangu.
Unapoelekezwa na kaka yako, mkubwa wako, jaribu kumuelewa. Mimi nakuelekeza kitu afu na wewe unaniambia kwamba nakufuata kwenye nyayo zako, nyayo zangu mimi unajua wewe. Kuwa makini basi ninachokuambia hicho.
Siwezi kukusikiliza kwa chochote nakwambia. Fuata mambo yako baba.
Nakwambia acha kiburi chako. Mimi ni kaka yako. Unaelewa kama mimi kaka yako wewe?
Kwa hiyo
Usinipandishe basi, usinipandishie hasira mimi. Mimi nakuelekeza kitu afu naona unanipandisha hasira.
unataka nini sasa?
Unasemaje sasa wewe? Unasema nini wewe?
Jaribu. Jaribu uone. Hey, jaribu kunyanyua mkono wako unipige. Nipo hapa nimekaa. Nipige.
Ulikofikia mbali sana. Nakwambia ulikofikia ni mbali sana. Mimi na tutakuja tumalizane.
Sasa mbona unaondoka hujanipiga?
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora niweke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike. Ah, kusiwezi, ah, nimeshindwa mimi, nimeshindwa.
Mlango uko wazi.
Nimeshindwa, siwezi. Labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike.
Surprise!
Hebu njoo keti.
Shikamoo dada.
Marahaba. Mbona mapema umerudi nyumbani? Kuna shida gani huko chuo?
Hapana. Ni vile tu tumemaliza mitihani, so nikaamua nirudi nyumbani kwa sababu chuo hakukuwa na kitu cha msingi cha kufanya, nikaona bora nirudi nyumbani.
Umemaliza mitihani?
Ndio, na uhakika dada.
Mbona muda bado, afu ni haraka sana. Wewe si juzi tu umerudi chuo. Salma. Usije kwa kufanya tukio huko umewahi kurudi nyumbani?
Hapana dada, sina tukio lolote lile.
Sawa, pole na safari. Nenda chumbani ukapumzike. Alafu baadaye tutaongea vizuri.
Okay.
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora nieke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike.
Mwalimu?
Ah, siwezi, nimeshindwa,
Alo mwalimu. Amestopishwa kuja chuo?
nimeshindwa, siwezi,
Sawa mwalimu, asante kwa taarifa.
nimeshindwa mimi, nimeshindwa, siwezi. Labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike.
Salma! We Salma! Njoo hapa.
Ah, kusiwezi, ah.
Dada, kwani kuna shida gani? Mbona umekasirika hivyo?
Kwani kuna nini dada? Mbona unaonekana una hasira hivi? Unaongea tu kawaida tu. Kwa nini umeondoka chuoni?
Si nikwambia dada nimemaliza mitihani ndio maana nimeondoka.
Una uhakika?
Ndio dada, nina uhakika.
Salma, niambie ukweli, kwa nini umeondoka chuoni?
Dada, huo ndio ukweli.
Salma, narudia kwa mara ya mwisho, niambie ukweli, kwa nini umeondoka chuoni?
Dada, huo ndio ukweli.
Salma!
Dada, unanipiga.
Hivi una akili mtoto? Ah? Ina maana mimi mjinga natoa ada huko chuoni? Ah? Pesa zinaokotwa siku hizi eh? Yaani mimi nahangaika napambana ili mbali mdogo wangu usome, unaenda huko chuoni unaenda kufanya ujinga. Salma, una nini mdogo wangu? Kwa nini umebadilika kiasi hicho? Ah?
Unanipiga, wewe ndio unasoma na mimi darasani.
Usiniinulie sauti. Ongea na mimi taratibu. Mwalimu wako amepiga simu hapa. Kanieleza kila kitu. Kanieleza upuzi wote unaofanya chuo. Alafu kirahisi rahisi tu unakuja unakaa unaniambia, "Oh, tumemaliza mitihani ndio maana nimerudi nyumbani." Una akili gani mtoto? Ah?
Unamwamini mwalimu kwani wewe unasoma na mimi?
Salma! Wa Salma! Salma!
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora nieke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike. Ah, kusiwezi, ah, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, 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 siwezi, nimeshindwa, nimeshindwa.
Kikaficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora nieke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike. Ah, kusiwezi, ah, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, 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 siwezi, nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, siwezi. Labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike. Ah, kusiwezi.